الحكيم الخبير للعبيد، وصلى الله وسلم وبارك على النبي الأمي الهادي إلى سبيل الرشاد، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته إلى يوم المعاد. اللهم ربنا علمنا ما لا نعلم وفهمنا ما لا نفهم إنك أنت الأعز الأكرم. اللهم ربنا زدنا علما وارزقنا فهما، فهم النبيين وفصاحة المرسلين وعبرة المتقين وإلهام ملائكتك المقربين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Jana tulimzungumzia mtu ambaye amemfuturu mkewe mchana kweupe, taratibu zake na nini akifanye asameheke mbele za Allah Jalla Subhana. Ama leo bifadlillahi wa karami tunaingia kuizungumzia funga ya sunna, saumu tatawwu, funga ya sunna. Na hii Imamu Nawawi yote kuiweka na kusudia kutufundisha sisi kwamba dini yahitajika kusomwa, wala dini haihitaji kujitamba nayo. Usijitambe na dini, isome dini na tekeleza yaliyo ndani ya dini. Mashkhalas, dini ni elimu. Hapa utaona kama tulikuwa tuko pamoja, mifumo na taratibu ya zile funga zilizokuwa za lazima. Ama leo bifadlillahi wa karami anazungumzia funga zilizokuwa za sunna. Wewe umetega tega, umekula kwako. Wale waliokuwapo siku zote ndio washajua hivyo, ndio washavuna hivyo, waendelea kutega. Unakwenda kwenye vijiwe kula visu na kuramba mavi, ndio naona jambo lako la msingi, na kwenda kuoana kwenye karata. Dini somwe. Hakuna suluhu katika maisha ya dini zaidi ya kusoma. Vurugu zote mnazozisikia, watu walipuuza kitu kinachoitwa kusoma, wakaamua wajivalishe joho la kutamba. Wenzao wanasoma, wao wanatamba. Hii shida, hii ni shida. Dini inatakiwa kusomwa. Kul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basira ana wa manittaba'ani. Hii dini Mungu kataka hivyo, kataka iwe hivyo katika surati Yusuf. Takiwa mtu aielekeze, aifundishe ala basira, hali akiwa ana utaalamu nayo. Tayib, funga za sunna. Yusannu sawmu al-ithnaini wal khamis, yasuniwa pia kufunga siku ya Jumatatu na Alhamisi, ukiacha funga ya lazima ya mwezi wa Ramadhani. Sunna katika kuongeza na kukomba komba vyanzo vya kutafuta radhi za nani? Za Allah. Katika vyanzo hivyo basi kuwa na tabia Ya kufunga Jumatatu na Alhamisi. Tunaona sasa hivi katika mitandao vyawa, kuna vyawa jamii ya chawa, namna wanavyojikomba komba kwa watu ili wapate chochote kitu. Akina Mwijaku, Doto Magari, si wana gani, wana wao kazi yao kuwasifia wenye pesa tu, na lugha yao mjini akili, nguvu kijijini. Mjini nini? Akili. Miguvu inatakiwa wapi? Kule kukata kuni, kule kuchoma mkaa, kule inatakiwa nguvu, hapa akili tu. Kamsifia huyu, kamsifia huyu, zile zinaitwa kwa vijana shobo, Shobo zile, sio? Wanapata nini? Au hawapati? Vijana msinitolee macho, nyinyi ndio mnafuatilia mitandao. Wanayoyafanya yale, wanafaulu, hawafaulu? Wanafaulu, Sogea kidogo tu kwenye dini. Ikiwa hao watu wa kawaida kwenye maisha yao wanapowasifia wakawapamba waka wenye pesa wanapata kitu. Wakati wa Mtume Muhammad, akina Sayyiduna Abu Bakar, Umar walikuwa wakimsifia sana Mtume Muhammad. Walipata kwa Mungu? Hawakupata. Walileta shobo tu kwa Mtume. Yani Mungu na umungu wake ukimtajia watu wake hawezi kukuacha. We mtajie watu wake tu. Ukimtaja Mtume, ukiwataja na we maswahaba, ukiwataja wale aimmatul kibar, au yani wale watu wake ambao wamejibebesha dini, walijitoa kwa ajili ya dini, wale ndo watu wa Allah. Mungu ana watu wake. Sasa ukiwapenda wala ukijishobokeza kwa watu wale, Mungu asema yes, huyu hawezi kuwapenda hawa isipokuwa alianza kufanyaje? Kunipenda. Ndio hadithi ya Bwana Mtume. Alisemaje? Allah Allah fi ashabi la tattakhidhuhum gharadan min ba'di faman ahabbahum fabihubbi ahabbahum wa man abghadahum fabibughdhi abghadahum. Ighrayo, naitwa watu wanahau. Allah Allah, ighrayo. Yughrina al-Mustafa Muhammadun sallallahu alayhi wasallam ala hubbi ashabihi al-kiram. Anatukampeni na kutuhamasisha na kutuvuta katika maisha ya kuwapenda masahaba zake. Kwa lugha nyepesi ya Wazaramo, chonde chonde chonde, Allah Allah fi ashabi. Tumia lugha hiyo, chonde chonde, kuhusiana na adabu kwa nani? Masahaba zao. Adabu inahitajika. La tattakhidhuhum gharadan min ba'di, musiwafanye sahaba zangu kuwa ni sawasawa na pinch, neno ndani ni punch bag baada ya kufa kwangu. Lile dubu washa unajifundishia kupiga ngumi, lile ndio ilgha. Kila mtu anataka kujua kupiga anaenda kupiga pale pale tu, au kuna kwingine ni wamelifanya ni gharad. Masahaba zangu msiwaweke katika hali hiyo kuwa ndio tufe la watu kwenda kujifundishia ngumi, ama chombo lilichowekwa kwa ajili ya wajeshi kujifundishia nini? Shabaha. Msifanye hivyo. Akasema faman ahabbahum, yeyote mtakayemuona anawapenda masahaba zangu, tafsiri yake nini? Fabihubbi ahabbahum, basi ni kwa sababu ya kunipenda mimi ndiyo maana aliwapenda wale. Hakuwapenda wale isipokuwa sababu alianza kufanyaje? Kunipenda mimi. Waman abghadahum, na yeyote utakayemuona anawasema vibaya masahaba, msipate tabu, fabibughdhi abghadahum, kwa sababu alianza kuniponda mimi huyo, ndio maana na hawa. Inawezekana mimi aliniponda moyoni, Alafu akamalizia kwa wale, anataka iamie tu tena. Ukiona unamtukana sahaba, si ndo maana yake na huyo wanayemfuata naye ndio hivyo hivyo Mkuru Jumaina. Sawa sawa. Tayib. Kama umeelewa hapo, wakati tuna safari ya kuzitafuta radhi za Allah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakutukomeza kwenye Ramadhani tu. Ile kuhaha, kutapatapa, kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu na msamaha wake, Mtume akatuwekea vitu vingine tujishobokeze kwa Allah. Katika hivyo, yusannu yaumul ithnai, yusannu saumul ithnaini wal khamis. Shobo hizo Mungu bwana ananipenda, nataka nimsamehe huyu. Kwa sababu msamaha wa Mungu usije ukadhani unafanana na msamaha wa Magufuli. Kwa sababu msamaha wa kiongozi muda mwingine anasamea hata usipomuomba. Lakini Mungu anataka akuone kweli ulichokifanya unajua ni makosa, wajua maisha unayoishi sio haya, lete shobo zako. Akasema wastaghfiruhu. Sio ukae utegemee ni kusamehe tu, taka msamaha. Walistighfaru nauani, na kutaka msamaha kwa Mungu kupo namna ngapi? Istighfarun bilqawli wastighfarun bilfi'li. Twataka msamaha kwa Allah kwa kusema astaghfirullah, astaghfirullah, hizo Lakini kwa kutenda wema, sio lazima useme. Ndio ile hadithi ya Bwana Mtume katika Sahihi Muslim, atakayetawadha uzuri nyumbani kwake. Katawaza uzuri wapi huyo? Nyumbani. Kisha akatoka taratibu bisakinati walwaqar, anakwenda msikitini, ana udhu wake. Kila hatua moja inafuta dhambi na kumnyanyua daraja, na nyingine inaleta thawabu. Moja inamnyanyua daraja na kumpa thawabu, sio? Nyingine inafuta dhambi na kumuondosha, kutia kiza katika jina lake la motoni. Udhu umetoka na wapi? Tena unaambiwa usiende mbio mbio, bisakinati, ado ado. Hata kama unajiona una mbio kama mzee Juma Ikangaa, lakini nenda mwendo wa kawaida tu, unataka kwenda kuvuna kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Umefahamu vizuri? Hizi zote ni katika aina za istighfar. Angalia Mtume Muhammad anasema yeyote, wale vijana wanaokimbia kimbia msikiti, mara moja akatoka baada ya salamu, kimaliza kuswali tu, ukimuuliza anakwambiaje? Anayejua hachelewi. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akafundisha, anasema atakayesema mwisho wa kila sala yake ya fardhi subhanallah 33, ikesha akaleta nini? Alhamdulillah 33, ikesha akaleta Allahu akbar 33, jumla ngapi? 99. Mtume akasema, akaongeza neno moja kukamilisha 100. Lipi? La ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in. Maneno hayo ulivyoyasema, hakuna neno lilomwambia Mungu nataka msamaha, eh? Yani we sema hayo tu. Mtume anasema ukisema hivyo umuondoka mtu huyo yale makosa yake mitelezo yale, hata kama wingi wake ulifanana na povu la bahari ya dunia nzima. Mtu wa kwanza kuizungumza swimming pool ni nani? Mtume Muhammad. Yaani wewe uelewi tu, swimming pool imeanza kwenye Uislamu. Unaona ameleta wazungu kwa ujinga wako. Sikilize Mtume Muhammad. Ni aina za kuomba msamaha, eh? Araaitum law anna baban law anna naharan bibabi ahadikum huwa yaghtasilu kulla yawmin khamsa marratin Hal yabqa min daranihi shay? Munaonaje? Laiti mmoja wenu mbele ya nyumba yake angeweka swimming pool, mto, si ndio? Ni swimming pool, alafu kila siku anakwenda pale anaoga. Kwa kutwa moja anaoga mara ngapi? Mara tano. Mtume anawauliza tashwiqan lisala, anawatia hamu kuipenda nini? Sala. Mara tano kutwa moja. Mwadhani mtu kama huyu anaweza kuwa na taka kwenye mwili wake? Masahaba alimwambiaje? Qalu la, wakamjibu Mtume hapana. Anayefanya nini huyu? Anayeoga mara ngapi kutwa? Masahaba wakamwambia Mtume hapana, hawezi kuwa na taka. Akabinjuka akawaambia, fakadhalika mithlu salawati lkhams, basi ndivyo hivyo hivyo ilivyo mfano wake kwenye nini? Swala tano. Uona mtu kwenye manhaji, mtu anaswali swala tano. Mtume kazungumzia manhaji hapa. Yaani sijui watu wamekuwaje. Yaani kuna mtu kajibebesha mamlaka ya dini, we umo na watu wamefunikwa vichwa wala hawatambui kwamba sasa huu ulokole mambo leo. Yaani kuna mtu ndio mwenye dhamana, we umo, we haumo. Na tunaenda kukusemea kwa nani? Kwa Mtume, kwa Mungu, kwa shehe anakutoa umo. Ye muone ulokole huu. Yaani kuna watu wamebeba mamlaka ya kuwabakisha watu kwenye manhaj, na hao ndio wanawatoa watu katika Uislamu. Wa mambo haya hakuna kwenye Uislamu, hakuna jambo hili. Mwenyewe ni Allah na kamkabidhi nani? Mtume Muhammad. Mimi sina mamlaka ya kukutoa wewe. Huu ni ulokole tuletee kwenye Uislamu, na ndiyo Qur'ani ilikomesha tabia hii, haitaki. Fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Acheni kujitakasa na kujiokoa wenyewe, kujifanya nyinyi ndio mmeokoka, wenzenu wanakwenda wapi? Motoni. Mungu hataki. Mungu, hadhihi alaya laysat bimansukha wa laysat dhaifatan, aya hii siyo mansukha na siyo dhaifu. Qur'ani inataka Waislamu wawe hivi. Fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Angalia hiyo mubtada na habari, kaifunga katika uslubu mkubwa. Mubtada na habari yenyewe kaileta kwanza ni dhamiri arafu almaarif, alafu akaileta habari yake kwa ismu tafdhil. Huu unaangaliaje maneno? Yeye hasa ndiye anayemjua vizuri. Anayejua vizuri nani? Allah, eh? Sio shehe wako anawatoa watu kwenye manhaji. Wewe kakupa kibali hicho nani? Huwa Qur'ani ndo nataka hivyo. Yeye a'lamu biman ittaqa. Tatizo liko wapi? Wazayyana lahum shaitanu a'malahum, shetani kawafunika kwenye dema la kuvulia samaki, wanaona they are right. We swali swala tano kisawasawa, dhamana yako ipo kwa nani? Kwa Allah. Basi yani Uislamu uwe kwenye vitu hivi furui, sio katika vitu maadhi. Haiwezekani. Kwa hiyo Mtume Muhammad yeye kaja kutufundisha vitu vya kuongeza watu kujipendekeza kwa Allah ili tuzipate radhi zake. Allah tujalie sote na vizazi vyetu. Tunafunga sunna ukiondoa Ramadhani, Jumatatu na Alhamis, wa Arafa, wa Arafa, na funga ya siku ya Arafa, siyamu yaumi, idhafa ya kwanza yaumi Arafa, idhafa ya ngapi? Neno lina Arafa ngapi? Lina idhafa ngapi? Maneno matatu hutengeneza idhafa mbili.
Ndio kanuni ya grama. Maneno manne hutengeneza idhafa tatu. Maneno yakiwa mawili yanatengeneza idhafa moja. Someni vizuri nahau. Maana kuna watu wanawaambia watu siyamu yaumi Arafa kuna idhafa tatu. Umeitoa wapi mjomba? Siyamu imedhifiwa kwenye yaumi ya kwanza na yaumi imedhifiwa katika nini? Arafa. Ngapi hiyo? Ya tatu tutafutie. Mtume Muhammad alichosema katika riwaya nyingi zimekuja. Mimi wacha nichukue hii. Siyamu yaumi Arafa yukaffiru sanata almadhiya wal ati. Majazi mursal, alaka ni sababi. Funga ya siku, funga ni ya siku na siku ni ya nini? Arafa. Umeona hapo eh? Funga yenyewe ni ya nini? Ya siku, na hiyo siku imearifishwa. Maanake kuna nini? Kuna takhsis na taarif kwa wanaosoma nahau katika idhafa hii mbili. Kuna takhsis, al-idhafatu al-ula litakhsis wal-idhafatu thaniya litarif. Siyamu imedhifiwa katika nini? Yaumi. Na yaumi imedhifiwa katika nini? Arafa. Funga ya, tunasema kati ya kanuni ya grama tunapoileta katika Kiswahili kidogo, mtaniwia radhi wazee wangu, niongee kidogo na vijana niwatie mzuka wa kusoma. Kati ya mubtada na habari, ada tunaweka neno ni ili kuepusha tatatanzu ya kudhaniwa kwamba kuna naatu na manuti. Unaposema atufahatu hulwatun, epo zuri, mtu anadhania izuri ni sifa ya tufaha. Kwa hiyo weka neno ni katikati ya mubtada na habari, unaondoa ile shida ya kudhaniwa kuna naatu na manuti. Epo ni, umemaliza mubtada na habari. Na kati ya mudhafu na mudhafu ilai kuna maneno lazima yakae: wa, ya, la, cha, za, vya. Haya lazima yakae kati ya mudhafu na mudhafu ilai. Usisome tu. Na kazi yake kuu, kazi kuu, imma takhsis na imma taarif. Lakini zipo idhafa zinakuja kwa lengo la tashrif. Naongea na vijana wanaosoma grama, lakini lengo mama ni takhsis na taarif. Lakini huja ikatokea idhafa ikaja ikafidisha nini? At-tashrif. Wa ibadu rrahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna. Wa ibadu rrahman, mudhafu na mudhafu ilayhi, idhafa imekuja hapa ya nini? Litashrif, wanaita idhafa tashrifia. Ina maana Mungu anawazungumzia wacha Mungu, hawa ndio waja wa Mwenyezi Mungu. Kafiri sio mja wa Mungu, au mnielewi? Qul a'udhu bi rabbi annas, kwamba Allah ni mola wa watu. Kima mola wake nani? Samaki mchanga, kwa wale watani zangu kule, samaki mchanga mola wao nani? Kwa hiyo imekuja hapa kufanya kazi ya nini? Tashrif. Zembaruku upo? Usisinzie.
Nipo shehe. Macho tu yanagiza mimi.
Mungu atayafungua.
Allah bariki.
Tayib. Tatu katika sunna za kufunga ni funga ya siku ya Arafa. Siku yenyewe ni ya Arafa, tushaijua eh? Siku ni ya amin, funga ni ya siku, sawa sawa. Funga yenyewe inahusika na nini? Siku maalumu. Hii ndio taksis, si funga ya kufunga siku yote, kwa sababu kuna taksis. Ni siku maalumu. Alafu hiyo siku iliyokuwa maalumu iliyofanyiwa taksisi, Mungu Mtume akaiarifisha siku yenyewe. Kwa hiyo nini, bayanu taarifi inaitwa, au at-ta'rifu an tariqi al-bayan, at-ta'rifu an tariqi al-bayan.
Siku yenyewe sasa ndio ikatambulishwa ni ya Arafa. Gomvi linalokuja watu kuwa wavivu wa kutwalii fiqhi vizuri na kuishi sana kimakundi. Hii inayo shida. Kama tunaambia watu wa mantiki kwamba hii tahazub inachangia watu kukosea mno, yani kuishi kimakundi zaidi. Mtu anafika anakwambia mimi yule Mziwanda simuelewi tarika gani, mbona anachukua fatwa za kina Ibn Baz? Hiyo unaoleta wewe tahazub sio ilmu. Sio ilmu. Aliyekwambia ukiwa wewe mwanatwarika Kadiria mfano usichukue kauli za askaria nani? Ndivyo ulivyofundishwa. Basi kama umefundishwa umefundishwa vibaya. Kama hivyo ndivyo ulivyofundishwa, umefundishwa vibaya. Mimi mtu wa tasawuf eti ndio haramu kushika kitabu cha Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen? Sawa sawa. Wallahi safaha. Safaha ni bonge la uzezeta. Na huwezi kujua usoma. A'lamu nasi man ya'khudhu ilma nasi ila ilmihi.
Allahu Akbar.
Fundi wa taaluma kwa watu wote ni yule ambaye yuko tayari kuchukua wanayoyajua wenzake akachanganya na yale anayoyajua yeye. Wewe unabaki tu na njia yako moja. Kun dha thaqafatin wala takun dha thaqafa. Kuwa mtu mwenye njia nyingi na mipango mingi, usiwe mtu na mpango mmoja kama ulimi. Na hii wakati mwingine ni shida ya watu kusoma kwa shehe moja, na ninakariri haya. Ukisoma kwa shehe mmoja utachukua elimu yake na ujinga wake. Ndio. Soma kwa shehe mmoja tu, yani utakaa utatama, hakuna kiboko kama yule. Ulikutana na nani mwingine? Shehe wako ndio huyo huyo. Mwingine ulioonana naye ukasema yule nani? Jamani, mnanielewa? Na ndio maana unaona katika masailul fiqhiyya watu wamekaa na kauli moja katika baadhi ya masala, na wengine wanachukua fatawa samai, fatawa samaia, yani alisikia, hakuihakiki kauli hii kasema nani, kwa sababu kwa wana wa vioni kwenye sheria wanasema, kwenye sheria wana wa vioni tunapozungumzia kwa mfano masala fiqhiyya yana sura tatu katika kila madhehebu. Inazungumza na vijana mnaosoma, ioneni huruma wazee hawa wasomi tuliokuwa nao leo. Allah akiwachukua tuna dhiki kubwa duniani, sababu watu hawajakusudia kusoma, watu wanabipu katika elimu. Wakiondoka wazee hawa shida. Na viburi tulivyokuwa navyo, hatutaki kukiri kwamba tuna watu wetu, tukikwama tuwakimbilie. Kuuliza mimi nimefundishwa Fathul Muin ndio nini? Sasa kuna njia tatu kwa wanaochuo tunapozungumzia masala ya kifiqhi. Imma wana kaulun la ghair, ambayo imma wataita nini? Wataita tu kwa jina moja al-hukmu. Qaulun au al-fatwa ni qaulun la ghair. Wana kauli moja ambayo haina kinyume, haina vingine. Yani unakwenda katika masala ya madhhabu ya Imamu Shafi mfano jambo fulani, utakuta kauli hiyo moja tu, la ghair. Lakini unaweza ukakutana na kauli nyingine humo humo katika madhhabu ya Imamu Shafi, kuna qadimun wa jadidun. Sawa sawa, kuna qadimun, madhehebu hayo hayo mamoja, unakwenda kukutana na kitu kinachoitwa al-ikhtilaf na ikhtilafu al-ashabi fi hikayati al-madhhabi. Ikhtilafu al-ashabi fi hikayati al-madhhabi, kutofautiana wasomi wa madhehebu fulani kuhusiana na kuieleza kauli ya kushika kwenye madhehebu hayo. Unaweza ukakuta jambo hilo ndani ya madhehebu Imam Shafi lina kauli tano.
Sasa wewe ukisoma umemaliza idadi yako, sijui ndo idadi, si unaita mutawasi, si unaita kidude gani? Basi tena watu wote mtaani mafala. Huo ushamba. Huo ushamba. Elimu haitakiwi mtu kutamba nayo, sababu elimu ni mauhibu wa fauka kulli dhi ilmin. Kadiri unavotamba ndio inadhihirika ujinga wako. Kadiri unavotamba kwenye elimu ndio inadhihirika nini? Kwamba huna jambo. Huna jambo.
Namna gani?
Kadiri unavyodhihirika kwamba sasa unajua, ndipo unapodhihirika kuwa hujui.
Faqidu shay'in la yu'ta.
Mara moja mwalimu wangu katika jumla ya walimu zangu, Sheikh Taha Suleiman Bani, mzee wangu yule, katika jumla ya walimu zangu, hasa sio walimu jina, maana kuna mtu unamuita mwalimu heshima au siku moja tu ulizuru kwenye darasa yake, lakini kuna mwalimu kwa maana ya mwalimu kakusomesha. Hili nalo tatizo Maana kuna watu wanasoma wataki kutaja mashehe zao, pengine anajiona sasa hivi yeye na huyo wanafanana au yeye zaidi, anaogopa kumtaja shehe. Wewe ibilisi, wewe ibilisi. Kwani ukimtaja shehe wako ndio nini? Hata kama kakuzidi hata kama umemzidi umri, lakini ndio nani huyo? Shehe wako. Unakutana na shehe wako, watu wanakuuliza nani huyu? Mwenzangu, mwenzako. Shehe wako mwenzako. Ndio maana hatuna baraka kwenye ilmu. Tumebaki watu wa kutambatamba tu. Siku moja tulikuwa tunazungumza masala ya kiilmu, tukakitaja kitabu hiki Minhaji Talibin. Unaona ilmu? Tukakitaja kitabu hiki Minhaji Talibin. Akanambia, baba, una sherehe ngapi za kitabu hiki? Una sharhi ngapi za kitabu hiki? Kwa sababu Minhaji ni katika vitabu marje, lakini Minhaji haieleweki kwenye matni. Usomeshwe lakini upitie sharhi zake neno kwa neno, na sio kwa lugha Sheikh aliniambia, sio kufanya sharhi za vitabu kufanya kuwa ni kamusi. Kuna neno linakushinda unaenda kuchungulia. Pitia neno kwa neno mpaka inafika wakati kitabu kile kama kina juzu 30 umalize chote, juzu 30 zote neno kwa neno. Umefanyaje? Umesoma. Nikamtajia, mzee, mimi kwa saizi yangu ninayo sijui Mughni al-Muhtaji, sijui Siraju, ninayo Nihayatu Talibina, Tuhfatul Muhtaji, ninayo Umdatul Muhtaji, ninayo Qalyubi wa Umaira, sharhi iliyotungwa na mashekhe wawili. Nikamtajia kama nina sharhi 7 kama sio 8 za Minhaji nilizokuwa nazo. Akanambia basi kuna kitabu kingine katafute, sharhi ulizokuwa nazo ni mu'tamada, ila umepungua katika zile mu'tamada, umepungukiwa na moja. Wenye jambo lao moja imepungua hapo, hamna, katafute. Ipi baba? Katafute Najmul Wahaj, juzu 10, sharhi ya Minhaj, Najmul Wahaj, juzu ngapi? Sheikh anasema. So unanunua vitabu tu, umeona kinapendeza, ukikiangalia unaenda kununua, akakwambia shehe wako gani? Ndio alikuwa anatuambia Sheikh Suleiman Imrani, Allahumma ighfir lahu warhamhu, kwamba unaweza ukajifanya umetengeneza maktaba, umejaza vitabu, kumbe una takataka za vitabu. Maktaba uelekezwe, ikiweka vingine vitabu vya kuweka kwenye maboksi, sio vya kuweka kwenye rafu. Utajitamba una vitabu, kumbe una nini? Takataka za vitabu. Ya uambiwe. Sasa vijana siku hizi, yani tukiwaona wale wazee tunaona kama saizi yetu vile. Ya tunaona kama wale wazee saizi yetu. Sasa kile kibri. Na ndio maana tupate ilmu, au kama unapata elimu haina baraka. Fahamu eh? Niliwaambia Jumapili leo eh? Niliwaambia ilmu ni vitu vingapi?
Nani anakumbuka sasa? Kama mnajifanya mnahifadhi nayokuambia. Naona matatizo. Ilmu ni vitu vitatu. Nani anakumbuka? Avitaje na nitampa zawadi. Allah. Shida. Tutasomesha hivi kila siku alafu watapatikana mashehe. Watabaki kuwa mashehe wale wale. Sisi wengine tutaendelea kuwa wabeba viatu. Mashehe wale wale, kwa sababu wenzetu walikuwa wanazingatia kilichomo kwenye kitabu mpaka kinachotoka katika kinywa cha shekhe. Ndio walijua wale. Sheikh Amir Taju, Allahumma ighfir lahu warhamhu, mdogo yule Amir Taju mdogo, aliwahi kunambia, mwalimu wako ukitaka kujua kwamba jana hakulala na kasoma sana, utamsikia analalamika kichwa kinauma. Wenyewe wanasema walikuwa wanamuita jini au simba. Sheikh Muharram Juma Yusuf Mtupa aka Mzee Doga. Chuma kinakesha kutwalii wakiwa Madina, sio kwenda kwenye kasino.
Si.
Na sio kila alikwenda shule amerudi na elimu. Hamna semaje?
Hapo.
Kuna wengine wamemaliza standard 7 kuandika jina lao hawawezi. Na kila siku ninawaambia cheti sio dalili unajua kusoma. Cheti ni uthibitisho kwamba ulipita kwenye shule hiyo. Wewe ulipita. Sasa habari ya elimu sogea mbele. Wamaniddaa bima laysa fihi kadhabatuhu shawahidul imtihani. Upo baba? Mtu akidai anavyo vitu ambavyo hana, msipate tabu, msimbishie. Mimi mtaalamu wa kucheza mpira mzee kitenesi dana 15 tu. Ya nini mumbishie? We mtaalamu? Mimi kuliko kocha. Mzee kitenesi 15 tu dandana. Ya kwanza, ya pili ugokoni, ya tatu gotini ule kule. Nampigia mako. Si tushamaliza?
Ushajua.
Mi mtaalamu nahau unajua sana. Unajua sana eh? Haya. Mnamtafutia neno hata la kipuzi puzi mzee hilo. Tupe irabu utamwona anang'ang'a sharubu. Shughuli imeisha.
Si.
Mtu mmoja wakati nipo nafundisha Al-Furqan zaidi ya miaka 15 iliyopita, shule pale, yalimkumba majanga akiwa shuleni anafundisha moja katika mahadi Tanga. Akatokea mtoto sijui mmoja wawili wakamkorofisha, inna Allaha bari'un minal mushrikina wa rasuluhu. Hii ibara imekaaje irabu hii? Ililazimika aje. Akaja pale, nakumbuka alikutana Sheikh Nasir Amri Nasir pale Furkani, akaambia nenda, kuna kijana yuko darasani, msubiri akitoka ofisini utamuuliza. Sheikh Nasir akamwashiria nione mimi nilikuwa darasani. Nilipotoka bwana Surati Tauba hii, inna Allaha bari'un minal mushrikina wa rasuluhu, irabu nataka. Nikamwangalia hii, nikaenda nikamchomoa kijana wangu mmoja mdogo wangu darasani, nikamwambia njoo Musa, muandikie irabu hii, mimi naingia darasani. Sasa nitaamini vipi? Nikamwambia huyo anamaliza hiyo ndogo anamaliza. Musa akamwandikia yule bwana, amenenda kaifasi. Maana naye alikuwa anajifanya bingwa. Kumbe elimu haihitaji ubingwa. Elimu ni vitu vingapi? Vitatu. Sauni tena na leo. Elimu ni vitu vingapi? A, kusoma vizuri, sio kusoma sana. Yaani yule anayekusomesha awe anakusomesha kitu ndicho, na wewe ukapokea ndivyo, ikesha ukaenda ukarejea vizuri, ikakaa vile ilivyo, ndio tunaita kusoma vizuri. Kitu cha kwanza, elimu vitu vitatu tu.
Vikikosekana kwako vitu vitatu, we mbabaishaji kama wababaishaji wengine. Kusoma vizuri. Pili, kuiheshimu elimu yenyewe. Elimu haihitaji matanuzi. Fanya kwa kadiri ya vile alivyokujalia nani? Allah. Basi ukifika mahala umekoma hapo, usije kusema hamna tena. Hamna tena nini? Wewe umemaliza elimu yote? Hicho kibri. Na ndiyo Mungu alimshikisha adabu mtume wake Nabii nani? Musa. Elimu haihitaji kutanua. Hii unatakiwa uiheshimu, kuiheshimu elimu yenyewe. La pili lo, kusoma vizuri, kuiheshimu elimu. Inawezekana kwa umri niliyokuwa nao akapatikana kijana mdogo kama huyu, akaja akaniambia jambo ambalo mimi nilikuwa silijui kwenye uwanja wa nini? Wa elimu, na likawa ni kweli. Au haiwezekani? Ukiwa kibri unatanua na elimu, ukimwona kijana ajue nini, yani unahisi kama vile Mungu kakumiminia wewe elimu yote ya dunia nzima. Uibilisi huo. Kusoma vizuri, kuiheshimu elimu yenyewe, na tatu, kuwaheshimu wenye wana elimu, wana vyuoni. Basi vitu vitatu tu. Anayekaa kwenye maisha na sura hizi, huyo kweli ana elimu. Na ukiheshimu elimu, ukawaheshimu wana elimu, jambo usilolijua hutoona haya kuuliza. Lakini kwa sababu elimu uheshimu, unajibu chochote tena vyovyote na mashiko huna. Sijui naeleweka? Soma vizuri, iheshimu elimu, waheshimu watu wa elimu. Mashkhalas. Haina maana we tutakuita hujui, na we unajua, na we pia nani? Shekhe. Lakini ukiheshimu utaona ile tofautu darajat, mipishano ya nini? Ya viwango vya kielimu. Vile unavyoniona wewe kwa kiwango chako kwamba mimi ndio shehe wako kiboko, lakini mimi kuna mahala nikifika sina tofauti na mbu, nakuwa mdogo. Naamini hapa nilipofika sio level yangu. Yaani mimi nataka hivyo. Hiyo kabisa, hapa nilipofika sio level yangu. Lakini elimu ili uende, kuna watu level zao za kawaida au za chini, lakini wao nafsi zao wanapenda wawekwe juu ili ufike vizuri. Mweke huko kwa anakotaka mwenyewe, wala usimtoe huko. Umeelewa? Kuna mtu wa kawaida katika maarifa, lakini yeye anajiweka katika watu wa juu kielimu, ili mufike, muache huko huko, na wewe kaa chini yake. Hata watu wakikuona, mwangalie yule alivyokuwa mdogo kwa yule, nikia yule hamwezi, wala usijisikie unyonge. Da, watu wataniona mimi fala, sikubali, umi aniwezi. Weka huko huko, atakaye kunyanyua ni nani? Allah. Man tawadha lillah rafa'ahu Allah, wa man tajabbara qasabahu Allah. Ukijishusha ukawa mtiifu kwa namna yote kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah, atakaye kunyanyua atakuwa nani? Elimu ni vitu vitatu. Jumapili leo,
Naam.
na mlango wenyewe mfupi. Arafa. Funga ni maalum kwa siku maalum, sio yoyote. Siyamu yaumi. Na yaumu imearifishwa na Arafa. Sasa kuna mustalahatu tulitaja elfununi. Unapolizungumza hili jambo, maana yake unalizungumza kifikihi. Tunapozungumzia funga ya Arafa, tafsiri yake tunaizungumza kinini? Kifikihi. Kwa hiyo na ajiwiba zake zinatakiwa zitoke kinini? Kifikihi. Nyinyi mnanielewa? Ukizingatia mustalahatul funun, kabla ya kwenda kuangalia mustalahatul madhahib.
Tukisema neno funga ya Arafa, tayari msomi anajua sasa tunazungumzia masala ya nini? Ya kifiqhi. Ikiwa funga ni special kwa siku maalumu na siku yenyewe imebainishwa na kuarifishwa kuwa ni Arafa, kifiqhi Arafa ni nini? Acha habari ya kuwauliza watu kiujanja ujanja Arafa ziko ngapi, acha habari hiyo. Kifiqhi hili masala ni masala ya kifiqhi. Ndio maana nasema kusomeshwa vizuri. Arafa sijui ziko ngapi, wewe unataka ziwe ngapi? Kama ni hivyo, akizungumza mtu hadithi utamuuliza hadithi ziko ngapi, lakini inategemea twazungumzia nini. Sio, unanielewa? Mfano tunazungumzia masala ya muandamo wa mwezi wa Ramadhani, sawa sawa. Jambo hili lina ikhtilafu kwa wanawachuoni na ikhtilafun thabitun, ikhtilafu ya kweli iliyothibiti. Na muandamo una sura mbili, ima kuona wewe, ima kusikia. Tunapoyazungumzia masala haya, tafsiri yake tunazungumza masala ya nini? Hamjui? Ha? Fiqh. Tunazungumza fiqh. Anakuja mtu anakuuliza, kwa hiyo kuona mwenyewe na kusikia sunna ni nini? Si tunazungumzia masala ya nini? Sunna ni nini? Bila shaka tutaelewa kwamba anataka kulijua neno sunna kwa mujibu wa nini? Wa fiqh. Hawezi akawa anataka tulizungumze neno sunna imma kilugha imma kihadithi, maana zinatofautiana, kwa sababu tunachozungumza ni nini? Ni fiqh. Na hapa ndiko kwenye tatizo hata la uwezo wa kujibu maswali. Yaani watu hawana uwezo wa kulisikiliza swali limeulizwa kwa misingi ipi. Sio, inaeleweka? Limeulizwa kwa misingi ipi? Nitawaudhi watu lakini natolea mfano. Kuna watu nitawaudhi lakini natolea mfano. Nilikuwa studio mara moja, nikapigiwa simu kuulizwa swali. Hivi shehe, hizi alubadili zinazofanywa hizi, sikiliza swali hizi alubadili zinazofanywa zipoje kwenye sheria? Nikasema kwa mujibu wa albadili hizi ni aina katika aina za uchawi. Kila mtu akatoka na maneno yake. Sasa hili ni tatizo nalo. Watu wengine wamekuja kuleta hoja ya tawassul. Hatuzungumzii tawasuli, albadili hizi sio lugha mnaisikia hiyo eh? Ndio maana naambia watu wasome, kuipo vitabu Nidhamu al-Qadha, al-Mufti wal-Ifta, kujua namna ya kupokea swali na namna ya kujibu muulizaji kafomu vipi lile swali lake. Wewe unataka kujibu kwa mujibu unavyojua wewe, sio kwa mujibu wa yule aliyeuliza. Ni vitu viwili tofauti. Ile kuwa umeamua kufanya jambo mbali na kuwa haramu jambo mbali. Kwa mujibu wa hizi ni haramu, ni aina katika aina za uchawi. Tumemaliza. Sasa ukikasirika jinyonge, na sibadilishi, sijakosea. Mimi sijakosea yale majibu. Najua nini nilichofanya. Sikuulizwa tawasuli. Ningeulizwa tawasuli ningesema tawasuli zinagawanyika. Kwamba tawasuli kwa mujibu wa somo la akida, tawasuli zipo aina tatu. Tumesoma hilo somo alhamdulillah, kidogo sio sana. Kuna at-tawassulul maqbul, kuna at-tawassulul mardudu na kuna at-tawassulul mukhtalafu fihi. Ukisoma utaona tawasuli ziko tatu. Sikuuliziwa tawasuli, na mie ninajua nini ninachosema, nimesikiliza lile swali. Tumesema mfano mwingine huko tunaendelea, msidhani nimesahau. Katika aina tisa za utengano wa mume na mke, yani kutengana mume na mke kisheria kupo namna ngapi? 9.
Sio talaka, naita at-talaqu, al-khulu, al-fasxu, al-li'anu. Hizo zote jumla yake ziko ngapi? 9. Katika hizo kuna uachaji wa aina unayoitwa ya kinaya. Talaka za karatasi zote, umemwacha mke kwa kuandika kwenye karatasi, sio? Ikiwa aliyeandika ni mtu mwenye uwezo wa kusema, kutamka anaweza, zote ni kinaya. Hazithibiti kuwa talaka mpaka tuthibitishie muhusika. Wa ila alianza kusema kisha akaandika. Tulichozingatia talaka ni ile kauli, kuandika anathibitisha, lakini talaka ni kule kutamka. Sisi mnanielewa? Fiqhi nguvu mbali, na fiqhi mbali. Akaja mtu akakupigia simu, Sheikh Ahmed Arabeka, ndo naitikia tena hivyo. Wazee ndo wanapoitikia hivyo, kina marehemu mzee Mshamu Kipua, Arabeka. Yani ukiitwa kwenye membari kusoma maulidi umeitika, niitika vipi? Arabeka, na mwenyewe kakosea. Kama yule jamaa mzizi pale wanaongea baada ya mazoezi, jamaa akakosea. Yani Musa alikosea kutamka Musa, akasema Musha. Saa 6 akateleza akasema shashita. Akapokea mtu mwingine, oh, msikilizeni jamaa, kaenda mchomo vipi? Musa akasema Musha, saa 6 akasema shashita, kakoshea, na yeye mwenyewe kakosea.
Sheikh Saki. Mzima sana.
Anakupigia simu Sheikh Ahmed, naam, nimemwandikia talaka mke wangu kuwa nimemuacha, akaniuliza nimeona karatasi hii ya nani? Nikamjibu ya kwako, imetoka kwangu, nimekuacha. Lakini kwenye karatasi, je, shehe inakuwaje? Mmesikia swali hilo? Sasa wewe unataka kujibu kwa mujibu wa karatasi kinaya. Sio kinaya, alishaulizwa na mkewe akamjibu ya kwako imetoka kwangu, nimekuacha. Hata lingekosa lile karatasi. Wewe usiangalie lile karatasi, nini kilichojiri baada ya hapo. Hivi mnanielewa ninachokasema? Siyamu yaumi Arafa, katika funga kuna Arafa. Tunaposema Arafa, rudi kwenye fiqh, usiitafute neno Arafa kwenye tarehe. Hawa wanazungumzia nini? Fiqhi. Arafa kwenye fiqhi inajulikana na kwenye tarehe inajulikana. Sasa wewe unaleta taarifu ya Arafa kwenye tarehe, somo la fiqhi. Hivi uone hapo unaenda tofauti? Mmoja katika walimu zangu, hii nalikariri sana, mimi naongea na vijana, uwezo wa kufikiri katika ilmu. Niliongea na mmoja katika walimu zangu, nilimuuliza hivi, shekhe, sijaona hoja ya kurukui kisha tukishatoka tufunge tena mikono. Hoja hiyo na dalili hiyo mimi sijaiona. Wewe mfanyakazi mwenzangu, tunafanya kazi pamoja, lakini upande wa pili wewe shehe wangu umenifundisha, simtaji jina, shehe wangu. Akaniambia mbona hadithi ipo wazi, iko wapi? Akanambia ipo katika kitabu cha Sunanun Nasai. Inasemaje? Kwamba Mtume kila alipokuwa kwenye kisimamo kwenye sala alifunga mikono. Nikamwambia lete hicho kitabu. Hakuelewa, alijua mimi naitaka hiyo hadithi, kumbe mimi kuna kitu nakitaka. Masala tunayoyazungumzia hapa ni masala ya kifiki. Huyo mtunzi wa kitabu awe hajui kusoma kisimamo katika fiki ni nini. Aliyesimama awalan kisimamo, aliyekuwa katika itidali naye ni nini? Kisimamo. Au sio visimamo? Kile cha kwanza pale ni nini?
Simama.
Na i'tidali nayo kutoka kwenye rukuu ni nini? Lakini neno qiyamu kwenye fiqh katika hivi viwili, qiyamu ni ipi? Ya mwanzo eh? Nikamwambia lete. Alipoleta nikamwambia kabla ya kufungua tukubaliane. Kuwa makini shekhe kwenye hichi kitabu, mimi sijafungua. Kwenye hichi kitabu shekhe, hadithi hiyo kaweka kwenye mlango gani? Tumefunua tumekuta katika babul qiyami. Babu, je, mnanielewa eh? Ile ambayo wanafunga tena ni nini? Inaitwaje ile kwenye fiqh? I'tidali. Kwa hiyo kapatia. Nyinyi inawezekana kuna wengine hata hawajanielewa ninachosema.
Elewa sana tukae hapo hapo.
Hadithi imezungumzia kufunga mikono Mtume kwenye nini? Kiamu. Tunapozungumzia neno kiamu kwenye lugha lina maana mengi, lakini sisi tunazungumzia somo gani? Fiqhi. Tukienda kwenye fiqhi, kiamu ni nini? Tunataka kujua muandishi Imamu Nasai anajua hajui? Yeye kakuwekea kabisa babul qiyam. Hadithi hiyo ipo kwenye mlango huo. Nyinyi mbona mnafunga kwenye itidali? Mimi ndo nataka dalili. Na nilimwambia shekhe, usinione mbishi, mimi shida yangu kuelewa hii ibada. Hatufanyi kwa kufata mkumbo, hii ni ibada. Alafu sio hadhari, tulikuwa ofisini walimu watupu, ila yeye kwa upande mwingine shekhe wangu palichimbika goma likalala, na tukwenda kwenye penalti kama kule.
Kweli.
Sina maana hiyo, nielewe vibaya. Mwingine akanambia maneno na muda wenyewe umeisha, inshallah tutaweka siku nyingine. Ile wal i'tidalu si huwa rujuu ila ma kana alaihi kabla rukui. Basi dawa yake anambia mtulete vitabu. Mwingine anasema ipo kwenye mukadima, lete kitabu alafu tusome mbele. Hivi ile imeandikwa arrujuu alama au arrujuu ilama? Alafu unatoka kusema usiniulize ila gani ala gani, hatukuachi mpaka utasema. Tutakuuliza mpaka wau. Arrujuu ilama au arrujuu alama. Ukiangalia utakuta ila, sio ala. Ingekuwa ala ingekuwa inafidisha hali, ila inafidisha makani. Au lugha yenyewe sio mlivyosoma hivyo. Hatukutakiwa kurudi kwenye hali, tumetakiwa kurudi nini? Eneo. Sasa umerudi na hali, utakuwa umeelewa we? Rudi sehemu, sio urudi katika hali. Wewe umerudi kwenye hali, umefunga. Sasa soma tena na surati al-Fatiha. Sasa umerudi kwenye hali
Hatukusoma vizuri.
wewe.
Hatukusoma vizuri.
Kuna maneno mengi hapo ya kusema. Eh bana, nyie hata akifanya shehe wangu kwenye hili nimewaomba radhi, mtanisamehe, sifungi. Bado sijapata hoja. Sisemi kwamba nikipata sitofunga. Nikija kwenye tilali na mimi nitafunga tena, lakini nipate hoja. Kwa hizi mlizoleta zote hamna hoja. Haya maneno tu. Maki watu fika wakati wakaoneshana, unaona hapa, soma, unaona hapa, unaona hapa. Anafunika kitabu, si imeisha. Habari ndio hizo. Ngoja kwanza tujadili hayo. Sio unaona hapa, unaona hapa, unafunika kitabu vipi bwana? Lakini kwenye Arafa kuna neno ambalo limetawala muda hauta katika madhhabu ya Imamu Shafi, vyote mu'tamada vimetaja Arafa ni siku ya mwezi 9 mfungo 3. Mwezi 9 mfungo 3. Mnanielewa? Arafa ni siku gani? Mwezi 9 mfungo 3. Lakini vikasema Vilivyo vingi. Wal ahwatu saumu thamin wa Arafa. Nikamuuliza mtu mmoja, nieleze neno hili ahwatu au ihtiyat katika taarifu yake kwa mujibu wa madhhabu ya Imamu Shafi, neno ihtiyat maana yake nini, ili tuende kupata tafsiri iliyokuwa sawa sawa. Alitafuna tafuna maneno tu, kama tuache, lakini kwa maana nyepesi na katika sura ya kujiondosha na shaka, basi ni vyema kufunga 8 na hiyo ya Arafa. Kwa hiyo 8 na ngapi? Lengo kufanyaje? Unategemea kuna shaka gani? Na kila watu na muandamo wao. Si tushatangaziwa na mufti 9 itakuwa kesho kutwa. Sasa hii shaka tunataka kujiondoa na shaka ya nini? Hawamjanielewa? Si tunakubaliana kila watu wafate muandamo wao, na sisi kwenye nchi yetu mufti kashatangaza, jamani, mwezi umeandama, kesho ni mwezi mosi Dhulhijja. Kutoka mosi ya kesho Jumatatu tutajua 9 inakuwa lini, siku kadhaa, sawa sawa. Kwa kuwa kesho Jumatatu mwezi 9 itakuwa Jumanne, si ndivyo eh? Lakini wanasema ili kujiondosha na shaka, anza kufunga 8. Unajitoa na nini? Ndio ninauliza, shaka ya nini? Na sisi tushatangaziwa kesho moja, hiyo shaka inatoka wapi? Chukueni vitabu someni. Mimi wasipendi kuwavuruga watu, na muda mwingine unashangaa. Rafiki yangu mmoja Mkenya niliwahi kumuuliza, wewe kwenye suala la Arafa na kusikia sana unataja kauli si Ibn Baz si Uthaymeen, kwa nini wakati wewe madhehebu yako ya Imamu Shafi na nyinyi ndio mnawaambia watu mashehe wa Saudia wapotofu, leo unakuja kutetea hoja yako kwa mashehe wa Saudia? Hebu lete hoja kwenye Arafa kwa kauli ya maimamu wa Kishafi wanasemaje? Tuachane na mashehe wa Saudia ambao nyinyi mmewaambia watu kuwa hao ni nani? Wapotoshaji. Nyinyi mnanielewa ninachokisema? Kwa sababu hao ndio waliokuja kutuvunjia maulidi. Hawa hawafai. Tukifika kwenye Arafa, baniani mbaya, kiatu chake kizuri. Mi sitaki hoja za hawa, niletee vitabu vya Kishafi. Mtu mmoja tulikuwa tunakwenda shaulini Shinyanga, akaniambia, Mziwanda, msimamo wako Arafa ni moja. Nikamwambia naam, kwenye hili sijifichi, mtanisame. Kwenye hili sijifichi, kwa sababu hii dini nilichokijua siku ya Kiyama Mungu ataniweka kwenye meza. Sitaki maswali mbele ya Mungu ambaye kujitakia makusudi. Arafa ni moja tu. Akanambia inabidi uje nyumbani nije nikuelekeze, nikamwambia usipate tabu. Twali, ukishamaliza ushaelewa nitafute, kwa sharti tuje na vitabu vya Kishafi tu. Sababu mimi na wewe madhehebu yetu ni tukija kwenye kujadili hili tucheze na hadithi na vitabu vya fiqh vya Kishafi, unitafutie hizo Arafa mbalimbali. Huyu rafiki yangu Mkenya kasoma Misri, nikamwambia lete fatwa za Wamisri kwenye Arafa, uko ulikosoma wewe, si ndio mashehe zako wanasemaje fatwa hii? Pia kaangalie katika fatawa ya Sheikh Ali Jad al-Haq, Sheikh al-Azhar al-Qadim. Tuondoke. Mimi naamsha vijana wasome, msikae pia kelele. Vitabu kaangalie katika Kalyubi wa Umaira, imekuja hiyo tena, chukua. Mwalimu wangu Mwalimu Musa Kasim Ndekio, nimesoma Fathul Muin mwanangu, kaangalie kwenye Arafa wal ahwatu ile pale. Swali langu liko hapo hapo, nini maana ya ahwatu? Mbili, kama kujiondosha na shaka kuanza kufunga 8, Shaka ya nini? Na sisi tunajua mwezi umeandama lini, moja lini. Shaka hii ya nini? Lakini wengine nawaambia wenye uwezo wa vitabu wakaangalia kipande hiki katika sharhi ya Muhadhab Al-Majmu' ya Imamu Nawawi. Kuna maswali mengi yanakuja. Kitabu kile kimetajwa, rafiki yangu mmoja akatoa akasema hiki hapa hiki. Nini kile? Al-Hadiyatul Mardhiya. Aliposema inasuniwa kufunga Arafa, lakini kwa mtu aliyekuwa si katika ibada ya hija. Aliyekuwa katika hija si sunna kufunga. Mule Dr. Mustafa Daibi Bugha akasema liyusharika ghairul haji haja, ili wapate kushirikiana asiyekuwa kwenye ibada ya hija na yule aliyekuwa katika hija katika kupata fadhila za siku hii, fadhila za siku hii. Kaeleza katika Hadiyatul Mardhiya, sharhi ya Muqaddimatul Hadramia, kitabu cha fiqh katika madhhabu ya Imamu Shafi'i. Usiniletee kitabu cha Waarabu kingine ambacho sio madhhabu ya Imamu Shafi'i. Mwingine hapa kanitoka, yeye alitaja katika vitabu vikubwa Mu'tamada, alisema li'annahu kad yakunu ghaira yaumi Arafa. Kwa nini tunaanza kufunga nane? Akasema inawezekana hiyo tisa yako sio siku ya Arafa, ilishapita. Kwa hiyo unajitoa na mashaka, unaanza kufunga hii. Na hizo ni katika aina tatu kwenye sheria, katika aina za utekelezaji wa matendo ya sheria: alimtithalu bilhaqiqa, alimtithalu bilihtiyati, alimtithalu bilfardhi. Allahu a'lam. Tuondoke geni bana, siwapasue watu vichwa. Ila kauli yangu iko pale pale, huna mamlaka ya kutangaza mwezi. Huna mamlaka ya nini? Mamlaka ni ya mufti. Wewe huna mamlaka. Wewe shehe kwenu, nchi na mufti. Ndio fiqhi. Yani mtu ndio maana wanasoma wanaambia kuna fiqhi, kuna usulul fiqhi, kuna qawaidul fiqhiyya, kuna nini unaita? Ha? Hiyo makasidi si maudhui. Ngoja, kuna fiqhi, kuna adabul khilaf. Haya ni masomo. Alfiqhu, usulul fiqhi, qawaidul fiqhiyya, adabul khilafi. Fiqhi lazima isomwe. Kwa hiyo wewe hata kama utataka kufunga mwandamo wa sehemu yoyote kwenye nchi hii, huna mamlaka ya kutangaza, utakuwa asi. Nani kakupa mamlaka ya kutangaza? Huwezi kutangaza, sio sheria. Na ndiyo maana ukisoma kwenye fiqh hii, aliyeuona mwezi akaenda kwa mufti ama kadhi, mufti ana khiari kujiridhisha na maneno yake ama kutojiridhisha. Asipojiridhisha atangaze, hajakuwa mimi na hana dhambi. Na ikitokea umekwenda umeonekana 28, watu wanatakiwa kulipa, na dhambi hamna, na dhambi hamna. Mufti hajakuelewa wewe mazingira ulionao. Kwa sababu tumesoma huku mwanzo, nani wa kutoa taarifa hata ikubaliwe. Tumesoma mwanzo wa somo, sio kila mtu tu anasema nimeuona. We nani? Au umeuona ile ya teja aliyosema mwanangu Shafi, si ukapata wapi yule? Kwamba alikuwa anatafuta mwezi, anasema si akawa mimi sijaona kwa wapi teja, akamwambia shehe kule pale. Shafi akafurahi akamwambia asante kwa kunionyesha, akampa 5,000. Mwingine akamgusa, shehe mwingine ule. Haya apate 5,000. Tayib, twendeni wa Ashura wa Tasua. Na ni sunna kufunga mwezi 10 mfungo 3, si ndio eh? Wa Tasua, na kufunga mwezi 9 mfungo 4, afwan. Ashura na Tasua ni mfungo 4 Muharram.
Sunna kufunga mwezi 9 na mwezi 10. Katika fiqh ya madhhabu ya Imamu Shafi wakasema wal ahwatu saumu ma ba'dahu, na katika kujitoa na shaka kufunga pia siku ya mbele yake, ina maana 9, 10 na ngapi? 11. Wa ayamil bidh, ambayo kuna ikhtilafu kwa wanawachuoni, na masiku ya mng'aro wa mwezi. Ayyamul bidh, masiku ya mng'aro wa mwezi, siku ambazo mwezi unakuwa umekamilika na unang'ara sana. Kuna ikhtilafu. Kuna kauli inasema ni 13, 14, 15, siku tatu hizo eh? Na kauli inasema 12, 13 na 14, hatufiki kwenye, na hii ndiyo kauli yenye nguvu zaidi, lakini hii ni ikhtilafu ipo katika madhhabu ya Shafi'i. Ndio ile ikhtilafu al-ashabi fi hikayati al-madhhab, wanasema 13, 14, 15 eh? Wengine wanasema la, bali ni 12, 13, 14. Ayyamul bidh, masiku ya mng'aro wa nini? Wa mwezi. Masiku matatu hayo eh? Nayo katika kila mwezi, kila mwezi siku hizo zipo, mwezi 12, 13, 14, kila mwezi sunna kufunga siku tatu hizo. Wa sittati min Shawwali, lakini pia sunna kufunga siku sita min ya bayani katika mwezi wa mfungo mosi. Watatabuha afdal, na kuzifuatanisha ndiyo bora. Na kuzifuatanisha ina maana 1, 2, 3, 4, 5, 6 bila ya kukata. Mfungo mosi ule ule ni bora zaidi. Ibnul Mulaqqin katika neno hili watatabuha, yeye akasema akiwa na maana kuziunganisha hali ikiwa imeungana na Idi. Unaziunganisha hizi siku sita, hii afdalu hali zikiwa zimeungana na nini? Idi. Kwa maana gani? Baada ya kuswali Idi mwezi mosi, basi mwezi pili na unaanza pale, ndio tatabu ya kuanzia pale aliyoeleza Ibnul Mulaqqin katika kitabu chake Umdatul Muhtaji. Sinafahamiana? Uwe makini katika kusoma vocabulary za Kiarabu, maana siku hizi kuna uhuni, kila mmoja akijua Kiarabu tu. Nakumbuka kuna mwaka mmoja tulifanya mdahalo hapa nyiwe wazee, mzee Mmuya babangu. Nakumbuka? Na watu wa rakaa mbili eh? Baada ya miaka miwili tukafanya tena wapi? Charambe. Na mwalimu wao mwenyewe Hussein Teacher aliniomba miezi mitatu mpaka leo haijatimia. Ishafika miaka 20. Nilimwambia na maswali 36 ndani ya Qur'ani. Ukiweza kujibu bila ya hadithi, maana wao wanasema al-Qur'anu yastaghni anil ghair. Qur'ani inajitosha, hakuna haja ya nini? Nikamwambia na maswali 36, sio yote, ukijibu moja tu kuanzia leo na mira rakaa mbili. Moja tu ukijibu ndani ya Qur'ani nayatoa. Sasa nilimteulia kule, nilimtajia matatu. Teua moja jibu, akaomba miezi mitatu Hussein Teacher. Mpaka leo hajibu. Na ndio maana nawaambia watu wasome sana Qur'ani. Ikiwa Qur'ani inajitosha, haina haja ya vitu vingine. Alhajju ashhurun. Umeiona hiyo habari ya mubtada eh? Hija ni, tumesema kati ya mubtada na habari weka neno ni. Hija ni miezi. Mungu akusema hija ni mwezi. Hija ni ashhuru. Jamu hiyo eh? Kwanza, swali la kwanza, mingapi? Mungu kasema ashhuru, sio mwezi. Na katika Kiarabu wingi unaanza tatu. Ikiwa Qur'ani haina haja ya hadithi, hiyo miezi ya hija mingapi? Pili, Mungu akamaliza maalumat, inajulikaniwa. Weka wazi. Ndani ya Qur'ani hamna. Huyu aliyewaambia watu kwenda kuhiji mfungo tatu wameambiwa na nani? Si hadithi haina maana? Wao wameambiwa na nani?
Maana wale wanatafuta watu mazezeta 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 ndio wanawashindikizia fikra hizi. Kama mtu mwenye akili timamu akubali, utakiwa mtu kidogo una dalili kwamba kuna nyaya zimechunika chunika kidogo. Radio Quran na Radio Maria zinaingiliana. Inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah. Ipi hiyo? Lakini minha mbele akasema arba'atun hurum. Mwaka mmoja una miezi mingapi? Mungu anasema 36 Tauba hiyo. Mwaka mmoja una miezi 12. Katika miezi 12 kuna miezi minne mitukufu. Hadithi haina maana Qur'an, miezi minne mitukufu. Upi na upi na upi? Kwa sababu fala tadhlimu fihinna anfusakum, ili tujue sababu fihinna wadhamiru yaudu ila aqrabil madhkuri. Tutajie hiyo miezi minne mitukufu ndani ya Qur'ani iseme. Thumma amatahu, Mungu ndio anayeua na ndio anayemtia mtu kaburini. Wewe unabeba jembe kuzika, akakwambia nani? Qur'ani hiyo. Thumma amatahu, anaua mwenyewe Mungu, anazika mwenyewe. Wewe unaenda kumzika, akakwambia nani? Ah, tuondokeni. Hao kuna watu hawajui kama mimi kwenye midahalo mimi ndio nilikuwa ninapenda kuishi. Sasa hivi nishakuwa mkubwa. Yaani kipindi kile mimi midahalo ndio napenda. Ndio maana nawaambia ukitaka mdahalo na mimi jipange. Usio unapiga piga kelele tu kaka, njoo kae mbele.
Huyu anastahili kutokuwa
Mimi nina uwezo alhamdulillah, Mungu amenipa uwezo wa kukaa bila kulala masaa 4, 5, 6, nipo kitako naangalia vitabu naweza. Ramadhani hii kama kuna siku nimelala mapema saa 8. Mimi nalala saa 9 kila siku nalala leo. Leo sio kesho mnaita eh? Wewe unalala kucha nzima unataka kukaa utwali. Nakaa na vinanizunguka vitabu naongea navyo, mke wangu yuko pembeni, mwanamke wa Kipemba ananilinda. Sitting room. Wewe mkeo kalala ndani, ukikaa hapa dakika 2 unamuona kimulimuli kama kaja. Chuma kinanilinda hapa. Kikasirika niloge. Ndio, mpaka ninamaliza mume wangu tayari tunaondoka wote chumbani. Nafikiri mimi nimeokota kigumi kama wewe.
Sasa mtihani.
Wayukrahu ifradu aljumua, na ni karaha kisheria kufunga Ijumaa peka yake. Ifradu ni karaha. Na hii wanavyuoni wameitaja kwamba ni karaha tu taharimi na sio karaha tu atanzihi. Na kwenye madhhabu ya Imamu Shafi kuna gogoro kubwa katika masala haya, lakini mwisho wa siku wanavyuoni wakasema kwenye suala la kufunga Ijumaa, Jumamosi, kauli yenye nguvu ni kwamba karahatu at-taharimi. Sawa sawa eh? Ili hapa sasa wasaumu dahari ghairi al-eid wat-tashriq, lakini pia wa ifradi sab ndio hiyo hiyo, na kufunga Jumamosi peke yake pia ni karaha. Tumesema Ijumaa na Jumamosi, hapo pengine unasukumizia tu.
Sawa.
Wasaumu dahari ghairi al-eid wat-tashriq, lakini pia ni karaha kufunga mwaka mzima ukawa unapumzika siku ya Idi na yale masiku ya nini ya kukausha nyama, siku tatu zile, mwezi 11, 12 na 13, mfungo tatu ndio zinaitwa ayamu tashrik. Ina maana ukiichanganya na siku yenyewe ile zinakuwa 4, ukiitoa ile zinakuwa tatu, zinaitwa nini? Ayamu tashrik, mfungo tatu, mwezi 11, 12, 13. Siku zile haramu kufunga kama ilivyokuwa haramu siku ya Idi. Kwa hiyo mtu anapunguza zile na siku zaidi, mfungo mosi, mfungo tatu, masiku yaliyobakia yote anafanyaje? Anafunga, ni karaha. Hapa napo kuna gogoro. Kauli yenye nguvu katika madhhabu ya Imamu Shafi, kufunga mwaka mmoja inakuwa ni haramu endapo mtu atakuwa anadhoofika. Lakini kama adhoofiki, Basi anaweza akafunga, itabaki kuwa karaha na haiwi haramu. Kwa hiyo yule ambaye akifunga mwaka mzima anadhoofika, kufunga kwake inakuwa nini? Haramu. La dharara wala dirar. Lakini na hii ukipitia katika fiqh utaenda kuiona. Ndio anasema Imamu Nawawi, makruhun liman khafa bihi dharara, inakuwa ni makruh kwa yule ambaye anajiogopea kudhurika akifunga mwaka mzima. Makruhun liman khafa bihi dharara au fauta haqi, au anahofia atakosa ima haki zake au haki za wengine. Akifunga mwaka mzima itakuwa anafunga kila siku na kuna wengine watakosa haki zao. Inawezekana bosi wako, ufanisi wa kazi yako utapungua. Lakini pia na mama ngina mwingine usiku anakuwa na usingizi hawezi, anataka mchana mpate kutwalii. Sawa sawa, eh? Na wewe ndio mchana unajifanya na tasbihi lako unafunga. Mimi mume wangu usiku usingizi kweli kweli, mchana nakuwa niko bomba, utaburudika. Ya mimi nafunga. Wewe bwana wewe, acha. Mfahamu vizuri eh? Wa mustahabu li ghairihi. Hii nilisema neno mustahabu, istihbab katika fiqh ndani ya madhhabu Shafi, neno hili lina maana mbili. Kuna maana ni vizuri tu na kuna maana ni sunna. Hapa mustahabu li ghairihi sio kwa maana ya sunna. Ukitaka kusanadisha kuwa sunna, fala budda min dalili. Si unaeleweka? Kwa hiyo mustahabu ya hapa sio sunna. Usio kadhani kila unapoona yustahabu ukajua sunna. Kuna watu wanafundishana hivyo tu. Kuna mahala pengine yustahabu ni sunna na mahala pengine yustahabu ni vyema. Ndio kama aliyosema Imam Shafi, eh? Watu wakafasiri sunna. Na ninapenda, napendelea au ni vyema zaidi upande wangu baada ya kuzikwa isomwe Qur'ani juu ya kaburi, kama itawezekana kusomwa msafu nini? Msafu wote, basi ni vizuri zaidi. Pale hakuwa na maana ya sunna Imam Shafi. Waman talabasa bisawmi tatawwu'i, ndivyo eh? Na yule ambaye tayari kashaingia, kaanza kufunga funga ya sunna, kashaanza, labda yupo kwenye saa 4, saa 5, saa 6 huko, katoka nayo asubuhi eh? Talabasa bisawmi tatawwu'i, funga yenyewe ni ya nini? Ya sunna. Au swalatihi, au salatu tatawwu'i, au salatihi, alhau taudu ila tatawwu'i, au alishaanza swala ya sunna, funga ya sunna ama nini? Swala ya sunna. Anasemaje? Falahu qat'u, lamul jawazi hiyo. Lamul jawazi, falahu qat'uhu, basi yuna ruhusa ya kukata. Nimeghairi bwana, lete msosi. Hata kama ilikuwa ni kawaida yake na hana tena kulipa. Kafunga saa 5, saa 6, saa 7, haina ngendembwe, unakatisha tu. Au swala sunna, unaswali umemaliza raka yako, nakatisha. Maana ushamuona Sheikh Musa kashasogea na Sheikh Maisara akamuona imamu naye ananyanyuka na kuja kukimu. Wewe umeng'ang'ania tu na msunna wako, katisha, nenda ukaidiriki takbiratul ihram ya imamu. Ndio falahu qata, unaua naendelea na mengine. Manake umefunga, mama ana tatizo, anakwambia mwanangu, njoo nifanyie kazi fulani, kigogo kakupa, kachange kuni, na kigogo chenyewe si mchezo, na wewe ndio upo nyanga nyanga saa 8. Mama, mimi nimefunga magharibi, mwanangu nataka sasa. Mama, utanikosesha pepo. Kata, nenda kachange kuni, na thawabu unapata, la noma fihi. Darueshi bwana.
Kuna watu wengine madarueshi Sheikh. Ndio hapo eh? Inkana au sio? Nini? Wala qadaa, na wala hana jukumu la kuja kuilipa, si ndio hivyo eh? Hata kama ilikuwa funga yenyewe ni katika zile za kawaida yake, labda kila Jumatatu, Alhamisi, ayyamul bidhi sema nitailipa, imeisha hiyo. Hiyo ni swala ya sunna ama funga ya geuza. Sasa geuza. Waman talabbasa biqada, na yule ambaye tayari ameshaingia kindakindaki katika funga ya deni. Funga ya nini? Anadaiwa siku katika masiku ya Ramadhani mathalan, kaingia, haruma alaihi qat'uhu, sikashaianza huyu, inakuwa haramu kuikata, tofauti na funga ya nini ya sunna hii qadha. Na kanuni ya kifiki inasemaje? Attabi'u tabi'un, attabi'u tabi'un. Umefahamu hapo eh? Ndio maana wanafiki wanasema mtoto akiwa ana kula embe, si ndio eh? Akamuona yule jamaa, si ndio eh? Kwenye embe pale akala moja kwa moja. Kula wadudu ni haramu eh? Kula wadudu ni tunawaambia wale wala kumbikumbi, wale ni wadudu hawaliwi, haramu. Kumbikumbi ni wadudu, acheni uchu. Wadudu hawaliwi. Sasa kama amekula embe pamoja na yule yupo mule, sio haramu, hana dhambi. Attabi'u tabi'u. Lakini kama alidondoka akasema tabi'u tabi'u, akamchukua akamrudishia, akala kala mdudu. Umeelewa vizuri eh? Umekula mdudu kwa sababu alishatoka umemrudia. Lakini kama ipo mule mule umemong'onyolea freshi tu, wala usirudi nyuma. Sasa kwa sababu hili ni deni la Ramadhani na Ramadhani ni wajibu, basi hukumu ya Ramadhani inarudi kwenye kadhaa yake. Attabi'u tabi'un, huruhusiwi kufanyaje? Kuikata. Inkana ala alfauri. Na hili wanasema ikiwa ile kadhaa deni lenyewe linatakiwa haraka liwezekanavyo, kwa maana ya kwamba siku zimekwisha za Shaabani, kwa maana ukichelewa tu inakuja na faini juu. Inkana ala alfauri, ikiwa deni lenyewe lahitajika fasta ulilipe. Wa huwa saumu man taadda bil fitri, na hii hasa inakusudiwa funga ya yule ambaye aliyefanya makusudi kufungulia Ramadhani. Taadda bil fitri, kama makusudi ana sababu. Wanasheria wanasema kama huyu pia anahitajika alipe haraka iwezekanavyo, hakuwa na dharura yoyote. Wa huwa saumu man taadda bil fitri. Wasema wakadha, na vile vile bado hukumu ni hiyo hiyo, haruhusiwi kufungua kwenye deni in lam yakun ala alfauri, hata kama ilikuwa deni lile halina haraka ya kufanyaje, ya kulilipa, muda wa kuwa ushaanza kufunga uruhusiwi kukatisha. Fil asahi. Kwa maana gani? Bi an lam yakun taadda bil fitri, kwa maana ya kwamba alikuwa hakufanya makusudi kufanyaje, kufungulia kule kwenye Ramadhani. Wallahu a'lam. Siku zinaisha eh? Tatuia radhi kwa wale ambao watakuwa wametangulia kufunga, wale ambao wametangulia mwezi 29 ndio hiyo hiyo, wale waliotangulia kufunga kesho itakuwa kwa mwezi 29. Kwa hiyo ukiandama Jumanne Idi, si ndio hivyo? Mtaniwia radhi, lakini sisi darsa tunafunga Jumanne. Hapa darsa tunafunga Jumanne, na waomba radhi, lakini hawakatazwi wakila kuja kusoma ila wasiwalingishie wengine ubwabwa wao. Ikiwa wewe ushakula mwenzio bado, au sio eh? Tuhurumiane, na hili ni jambo la kisheria, si jambo la kimizuka.
Tutafunga darasa juma ngapi? Jumanne, mwezi 29 kwa mujibu wa muandamo wa Tanzania Bongo. Sawa sawa eh? Haya, maswali matatu kwa haraka. Jumapili leo. Haya. Anaanza ofa mzee Muya, anaanza huyu. Usibamkwe Mpemba. Huyu bamkwe anaanza huyu. Huyu Mpemba, bamkwe au shemeji, we mtani. Kwa hiyo mtani hata ukinyima hana tatizo. Si wa Makonde. Msimuone anaongea mpaka Kiingereza. Makonde, Mungu kafanya kazi. Mahala pa Makonde kutamka Qur'ani na Kiingereza, alhamdulillah, Mungu ashukuriwe. Twende mzee wangu.
Naam, Sheikh, swala langu nilikuwa naomba ile hadithi mimi sikuifahamu vizuri, kabla sijauliza ile swali, ile hadithi linalosema amesamehewa madhambi ya mwaka ujao mwenye kufunga hii Arafa na mwaka ujao na
Arafa. Mwaka uliopita
mwaka uliopita na mwaka ujao,
na mwaka uliopo.
mwaka uliopo na ujao. Yaani nakusudia kuuliza kwamba sasa ule mwaka ujao utapatikana vipi na mwaka ule nafunga tena mimi? Sijui ule mwaka ujao utapatikana vipi?
Hadithi nakumbuka sio mwaka ujao, uliopita na uliopo ambao yeye kafunga.
Naomba nielekezwe vizuri bado
Nahofia ile riwaya humu imeletwa kweli kule kwenye kitabu kingine nilichoangalia kabla ile imo. Kuhofia kuleta mbwembwe kwenye jambo la dini, ngoja niangalie. Wa Arafa. Li'annahu yukaffiru sanata allati huwa fiha wallati ba'daha. Sawa. Ndio.
mwaka ule aliomo
Na ujao kabla hujafika.
ujao.
Kabla hujafika.
Sasa ule ujao si nimo tena katika Arafa? Ule unaokuja si nimo tena katika ibada ile ya Arafa?
Ndio.
Sasa utapatikana saa ngapi ujao? Tarehe
Mfungo tatu ndio mwezi wa 12, si ndio? Tukifika mfungo tatu kwa mujibu wa dini ndio mwezi wa ngapi huo? Wa 12, mwezi wa mwisho huo. Kwa ambao ndio wewe umefunga. Kwa hiyo dhambi za mwaka huu ushagemua kabisa. Hujanielewa mzee?
mwezi.
Mwezi wa mfungo tatu si ndio kuna Arafa?
Naam,
Arafa inapatikana mwezi wa ngapi?
huwa mfungo tatu.
Kwa hiyo ukiwa ndani ya mwezi ule ambao kwenye mahesabu ule ndio mwezi wa 12 unaokamilisha idadi ya mwaka.
Naam,
Mfungo tatu ndio mwezi wa mwisho kwenye kaima al-ashhuri sanawiya.
naam,
Katika orodha ya miezi ya mwaka, mwezi wa mfungo tatu ndio tunahitimisha pale.
naam.
Kwa hiyo kwa lile unakuwa umesameheka, unapata na ofa, ndio tafsiri yake. Na yale ya mwakani, kwa maana hata kama ingetokea hujafunga Arafa, pia unapata ofa kabisa. Yaani kama vile umepanga kwenye nyumba ya mtu fulani, ukamfanyia jambo fulani, akakwambia mwezi huu kaa bure na mwezi ujao kabla hujafika bure, hutolipa kodi. Lakini haina maana kwenye dini sasa ukae bila kufanya ibada. Sema hii nishapata ofa bwana. Hana, utafanya ibada kama kawaida. Ndio ile ya Mtume, afala akunu abdan shakura. Swali lingine. Haya, twende mzee Muya.
Mimi shekhe, swali langu yako mawili Hili moja na mushkeli nalo sijalipata vizuri.
Ndiyo baba.
Ile Ashura, kwamba Ashura tumeambiwa utafunga masiku mawili, mfano ile 9 yenyewe ya nyuma sasa 8 na ile 9,
Ashura hapana, 9 na 10.
9 na 10
Lakini unaweza kufunga na ya juu yake katika kujitoa shaka.
na ya juu yake.
Na
Sasa katika kujitoa shaka ya nini hapo tu ndipo sikupasikia na sikuelewa vizuri.
Ndio tunarudi kule kule kama ilivyokuwa kwenye Arafa. Tunarudi kule kule. Inawezekana ile Ashura mwezi 10, inawezekana 10 ilikuwa nyuma au 10 iko mbele. Ndio maana unapiga zote tatu. Ndio iliyotajwa hivyo hivyo.
Basi na mimi nishaelewa hapo, sikupasikia vizuri na sikupaelewa, nimeshapaelewa.
Umeelewa?
Lakini ya pili, hawa wadudu wasiliwe wadudu. Mmoja ndio huyo kumbikumbi, mdudu asiliwe. Na huyu nzige vipi?
Nzige ni katika jumla ya wadudu. Nzige ni katika jumla ya wadudu hawaliwi. Yeye baadaye akaja kupata ofa, akatajwa katika wadudu, huyu analiwa. Kama sio hadithi ya Mtume, uhillat lana maitatani wa damani fa amma almaitatani fasamaku waljarad wa amma daman falkabid wattiha. Sisi Waislamu tumepata kibali cha kula mizoga miwili tukiona, bila ya kujali nani kachinja, tuangalie kuchinja. Mzoga wa kwanza ni mdudu nzige, tumeruhusiwa. Muona kibali maalum hicho eh? Na mzoga wa pili samaki. Samaki mwenyewe mbona kafa? Samaki hatusubiri kuchinja. Uhillat lana maitatani. Mtume akasema mkitaka kujua hiyo mizoga miwili, samaki na nzige, na ama damu mbili tulizoruhusiwa kunywa zilizoganda, maini na bandama. Asili yake ni damu, maini na nini? Sasa tena Wagogo na Wasukuma wakaamua kuchukua, kwa sababu damu yenyewe kutiririka, wakagandisha, kwa sababu wameona katika aya au dama masfuha, wakasema hapa dawa yake Mungu hapa tunampatia, hatunywi, tunaigandisha, ikiganda sio dama masfuha. Au umenielewa mzee wangu? Kwa hiyo ikitokea ametajwa maalumu, ndio wanaita nini katika usuli? Takhsisu amin, kuvua kutaja special kutoka katika mkupuo uliotajwa katika namna fulani. Huyu katajwa peke yake, na asingetajwa na yeye angeingia kata kama wale ambaye hawafai. Kanusurika, katajwa, kapata ruhusa. Umenielewa mzee wangu? Haya. Kuna lingine? Na
Mimi nilikuwa nauliza moja ya masiku katika darasa, nakumbuka ulituambia kuhusiana na mambo matatu ambayo kama sijasahau, umesema kwanza ikhlas, lakini pili tarikh, na tatu kuishughulisha akili.
kwenye kusoma, kwenye elimu, sio? Hiyo misingi ya kufanikiwa hiyo unaitaja wewe. Hata Imamu Shafi kataja sita. Akhilan tanala alilma illa bisittatin saumbika an tafsiliha bibayani dhakaun wa hirsun wa ijtihadun wa bulgha wa suhbatu ustadhin wa tulu zaman. Imamu Shafi, aya nilokuambia mimi, ili ukae na elimu na upate baraka, zingatia vitu vitatu hivyo ulivyovitaja wewe katika kauli ya baadhi ya wanawachuoni. Unataka ili upate ilmu na ufanikiwe, kila mmoja akataja vyake. Imamu Shafi yeye kataja sita, akhilan tanala alilma illa bisita. Ndugu yangu mpenzi, huwezi kujua kusoma isipokuwa kwa kuvishika vipengele sita.
Saumbika an tafsiliha bibayanin, kwa hakika punde sasa nitakutajia mchanganuo wake kimoja baada ya kingine. Dhakau, kwanza uwe mzima, una uwezo wa kuelewa, akili timamu. Mwehu ukimfundisha utapoteza muda. Unataka kusoma we mzima. Dhakau. Akataja la pili, wa hirsun, uwe na hima, pupa, wajtihadu, ile pupa alafu inatakiwa ijtihadi, kujituma, wa bulgha, na kuacha kutolea macho dunia. Ukiwa unasoma na wewe una hamu ya kuwa na iPhone ya macho matatu, kusoma ushashindwa. Mara utakuwa na hamu ya kuwa na wake watatu, watakushughulisha, huwezi kusoma. Dunia kwanza iweke pembeni, soma. Wa suhbatu ustadhin, akataja lingine nini la tano, kuwa pamoja na mwalimu wako. La mwisho akasema nini? Watulu zamani, muda uende. Sasa sijaelewa mwezi wa ngapi toka nianze kusoma, mwezi wa 9 huu. Yao nataka usome ujue kwa miezi 9 tu. Mwaka wa 3, miaka 3 bado. Tamannaita an tumsiya faqihan munadhira bighairi anai wal jununu fununu walaysa iktisabu almali duna mashaqa tahammalaha falilmu kaifa yakunu. Anasema ndugu yangu, unatamani uwe msomi mtaalamu wa sheria, tamannaita antumsiya faqihan, tena munadhira, mwenye muono wa mbali katika kutoa fatwa, alafu nataka uweshewa kiwango hicho bighairi anain, pasina misukosuko na tabu, yani kiwepesi wepesi kama biharusi anatoka saluni. Taka ushe hivyo bighairi anai. Akasemaje? Kama ndio fikira yako ipo hivyo, waljununu fununu, kumbe wazimu nao una sampuli sampuli, moja wapo we chizi. Yani unataka kujua kusoma hivi hivi simply. Akafanya tashbihu dhimni, walaisa iktisabu lmali duna mashaqa, haiwezekani suala la kutafuta mali mpaka ukatajirika ukaupata utajiri kiwepesi wepesi pasina kusumbuka. Lakini mtafuta mali tahamala, yote aliyavumilia akaiweka mgongoni. Fala ilmu kaifa yakunu. Sasa inawezekanaje elimu ipate kiubwete ubwete? Haiwezekani. Kwa hizi hivi ni vyanzo tunapataje elimu? Lakini ile nilotaja mimi ndio elimu yenyewe. Sasa ukishasoma uwe vile. Uko kwenu uko Kigoma wanakuita shehe, kuwa vile elimu yako itakuwa. Ina maana unajishusha. Yaani kuna watu wakishajua kusoma hawakai na watu. Yaani yeye sasa akae kashakuwa shehe akai na watu. Yeye ndani tu wakati wote, akitoka na bahati mbaya ukimpa mkono salama anakupa kwenye ncha za vidole. Yaani kwa sababu anajua fiki tu, pumbavu na nusu. Hakuna dini hiyo. Elimu haimsababishi mtu kujitenga na jamii. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam tunaambiwa kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yukhazinu kalama. Mtume alikuwa anasema maneno pasina kumaliza, anaweka baka. Amalizi maneno kama mashabiki wa mpira. Wallahi wa billahi tunawatoa wale, na tusipowatoa mke wangu bondi. Wewe unamalizaje maneno? Mtume alikuwa amalizi maneno, unaweka baka maneno. Inakushinda hata inshallah wale. Yani wale tumewakosa tatu. Unakufa wewe. Utatafuta kila sababu. Aliumia fulani, kadi nyekundu fulani, refa katuminya, dua utatafuta kila aina neno kwa sababu ulimaliza Viswahili. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwaje? Yukhazinu kalamahu, maneno amalizi anaweka baka. Moja, mbili, wayasalu nasa amma fi nas, alikuwa anauliza watu shida walizonazo watu.
Anauliza watu manake nini? Anajichanganya mpaka kwenye maskani, anakwenda kwenye jamii, anafika na kumbe watu shida yao ndio hii.
Jamii sasa.
Mawaidha anaenda kupata mule, darsa anaenda kupata mule. Sasa unakuwaje shehe kama shetani umjui? Huwezi kuwa shehe kama shetani umjui, kwa sababu wewe unakaa na mashehe wenzio tu.
Kweli.
Hata lugha za mtaani ukiambia bana shuka la Masai hujui maana yake nini. Sasa shehe gani wewe? Kila kitu haramu, unataka kwenda bichi nao unasema haramu. Kwenda bichi raha yote ile haramu. Ah, jamani, si hatukuja kutembea hapa, tumekuja kujiandaa na mazoezi ya raha peponi. Ndio tunajiandaa na mazoezi. Mungu akatuonjesha onjesha hivi. Ikisichotakiwa musiende mukakaa uchi mukafanya maasi na kadhaa na kadhaa, si ndio hivyo eh? Kwa sababu kanuni ya sheria, innahu la yalzamu min alqiyami biljuz'i at-tasmiyatu bilkulli. Sio sawa kufanya sehemu ya kitu tukatoa jina zima eti kwa sababu watu kule wanakaa uchi basi kwenda bichi haramu. Tunawaambia watu vaeni nguo bichi kama kawaida. Unasema mtu akipaka najisi kuswali haramu, anakuja kuswali kapaka najisi kuswali haramu. Na kuulizeni, tunachotakiwa kumwambiaje? Ondoa najisi, kuswali wajibu. Sio kwa sababu kafanya jambo. Maana kuna watu wengine si ufikihizi wanasoma somaje? La yalzamu min alqiyami biljuz'i at-tasmiyatu bilkulli. Kufanya sehemu ya jambo sio maana yake.